Hali gani mtazamaji, ni mimi mtaalamu wa tiba mimea asili. Kama kawaida yetu tunahitaji kukumbushana, lakini pia kufundishana, na wale ambao wasiofahamu tunahitaji kuwafundisha. Darasa hili ni kwa ajili ya wale ambao wasiofahamu na wale ambao wenye changamoto mbalimbali za kiafya. Na leo hii tunahitaji tutoe darasa hili kwa ajili ya kina mama, wale kina mama ambao wenye changamoto ya maumivu ya hedhi, maumivu ya tumbo la hedhi kwa lugha nyingine, ama maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Sasa maumivu ya tumbo wakati wa hedhi yamegawanyika mara tatu. Kuna wengine wanapata maumivu kabla ya kuingia kwenye hedhi, na kuna wengine wanapata maumivu baada ya kumaliza hedhi, na kuna wengine wanapata maumivu katikati ya mwezi. Sasa haya yote ni jamii ya maumivu ya tumbo. Sasa kwa ile Kiswahili Swahili au kibongobongo tunasema kwamba ni tatizo la chango, yani chango kwa kina mama, lakini kwa upande wa kisayansi wanasema kwamba hii sasa inategemea. Kwenye upande wa kisayansi wanasema kuna maumivu ya tumbo kabla hajapata mimba na kuna maumivu ya tumbo baada ya kupata mimba. Yaani kuna hawa ambaye hawana mtoto, hajawahi kupata mimba, wanapata maumivu makali, na kuna wengine wameshapata. Sasa kuna ukishapata maumivu makali kabla hujapata mimba, unaelezwa kwamba ukishapata watoto tu haya maumivu yataisha. Sasa kuna mwingine sasa anapata hayo maumivu makali tayari ana mtoto, lakini anapata maumivu makali. Sasa kuna haya ya awali ya kitaalamu wanaita ni primary dysmenorrhea, na haya ya pili wanaita secondary dysmenorrhea. Sasa tunachotaka kukizungumza kwamba ni yale maumivu makali ya hedhi kabla ya kuingia kwenye hedhi na baada ya kumaliza hedhi na katikati ya mwezi. Sasa haya ndio dhamira kubwa nahitaji nitolee tiba. Sasa nini nataka tukifanye? Yaani wewe ambaye unapata maumivu haya makali, unachotakiwa kukifanya ni kuchukua kokwa ya embe. Yaani embe ile kokwa yake ya ndani ina cover, yani imefunikwa na gamba moja gumu gumu. Unapasua lile gamba ya ndani, ile korosho ya ndani ile iko kama mithili ya mtoto ambaye yuko kwenye tumbo. Sasa ile unachotakiwa kukifanya unasaga, na ukishasaga unaweka sehemu ya kivuli na kauka. Na baada ya kukauka unatwanga tena, unapata ule unga wake, unatumia kwenye maji moto asubuhi na jioni. Kama unaona uko mbali sana, unaweza ukasaga ikiwa vile vile mbichi, unaweza ukablend vile vile ikiwa bichi na ukaweka maji kidogo ukapata ile juisi yake ukanywa asubuhi kabla ya kula kitu chochote. Maumivu yataisha na hata mzunguko wa hedhi nao utaenda vizuri sana, na hata hayo maumivu ambayo unayapata kabla, baada na hata katikati yataisha, na itasaidia sana kwenda kuongeza estrogen ambayo inasaidia kwenda kupevusha mayai na inasaidia kulinda nyumba ya uzazi, na vile vile inasaidia kusafisha hiyo nyumba ya uzazi, kwa sababu kama kuna changamoto, uwezekano mkubwa wa kuweza kutoa discharge, yani kutoa harufu mbaya ama kutoa vitu vyeupe vyeupe. Ukitumia hii inaondoa huo weupe, lakini pia na inaondoa hiyo harufu ambayo inajitokeza. Ni mimi mtaalamu wa tiba ya mimea, si mwingine mtaalamu Mandai. Napatikana Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Asante sana.